Lakini tumekuwa tukiona mchango wake wa moja kwa moja. Unajua msimu uliopita yeye ndo alikuwa top scorer kwa upande wa club, ndo alikuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu.
Ndio.
Hapo sijagusa michuano ya Afrika ambayo aliwapiga Mazembe bao la kideo la nje ya box.
Ndio.
Sijagusa kwenye michuano ya kombe la CRDB ambaye alifunga.
Ndio.
Ligi kuu tu peke yake alikuwa amepiga chuma 14. Wakati top scorer Jean Shalawa alikuwa amepiga chuma 16. Mabao 16 na mabao 14 ya Mzize ni difference ya mabao mawili.
Ndio.
Ukumbuke wakati huo ulikuwa bado una Aziz Ki, una Pacome, una Maxi, una Prince Dube ndani ya kikosi chako, ulikuwa una yule wa kuitwa nani? Kennedy Musonda alikuwa pia kwenye kikosi.
Sonda. Ndio.
Lakini Mzize alifunga mabao 14. Ilikuwa inaashiria standard yake ya juu aliyoiseti. Uweza kufunga mabao na uwezo wa kutengeneza nafasi. Sasa kuna momenti ambazo Young Africans ikiwa na Dube huwa unaona kabisa hapa kuna asilimia kadhaa zimemiss kuweza kukamilisha 100% za kitimu kwenye eneo la juu.